Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, naendelea na inshallah leo tutamaliza ayati zilizobakia za Surat Al Humazah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailun likulli humazatin lumaza. Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada. Hawa masafihi na wasengenyaji na kuchokoza watu na kufanya harakati harakati za macho na kukonyeza na kwa mikono na kwa vidole na kwa nini, hizi zote zinaingia katika njia za kudharau watu, na Mwenyezi Mungu hapendi haya, anahadharisha kwa ukali kabisa. Wail, ole wao utakiona chao. Hata wengine wakasema wail maana yake ni wadi fi jahannam, bonde katika jahannam, urefu wake unazama tu chini wala ufiki. Maana alwadi yani mantika munkhafidha baina jabalain, wanasema ni eneo lilokuwa la chini kabisa, lowland, baina milima miwili. Kwa hivyo wail, humaza lumaza, halafu alladhi jamaa mala wa addada, kusanya tu na hesabu tu mali tu, hana yeye ibada, hana chochote yeye maisha yake yote katika kutizama ulwa na ukubwa na kukithirisha mali, hajui kusali, hajui kufanya ibada, hajui kutoa sadaka wala zaka. Huyo mtu ole wake. Hata Mwenyezi Mungu anamweleza kwa kumtahadharisha, ayahsabu anna ma lahu akhlada, yahsabu anna ma lahu akhlada, mali yake ndo itambakisha akae milele aishi? Kalla, abadan, sivyo hivyo. Kalla, sivyo hivyo, hasha lillah, haiwezi kuwa. Bali huyu masiri yake, destiny yake, mwisho wake huyu mtu la yumbadhanna fil hutama, kama alivyokuwa akikusanya kwa jitihada kubwa, basi huyu mtu akawa humaza na lumaza, kuwaona watu si chochote na kwa dharau, na yeye akatakabar kwa majivuno makubwa. La wallahi, atadhalilishwa kwa nabdh, kwa kuvurumishwa. La yumbadhanna, sio atawekwa tu kutiwa, kwa kuvurumishwa. La yumbadhanna fil hutama, kama alivyodharau watu atadharauliwa. Kama tadinu tudan. La yumbadhanna fil hutama. Watu wanajua hutama nini, na tumeeleza jana, hutama ni moja katika moto, majina ya moto. Hutama na hawiya na jahim na sair na saqar na ladha na jahannam. Haya yote majina nini? Na hapa kataja hutama. Kila sura inaleta nini? Inaleta maana moja. Watu wanajua neno maana yake, lakini hawajui kwamba huu msamiati mpya unaoanza na Qur'ani, kwamba kuna vitu Mwenyezi Mungu ameandalia katika kuumba kwake, hata binadamu hata habari ya kuumbwa. Kaumba moto, tena moto wenyewe kila aina, kila mmoja na ukali wake, kila mmoja na nini na ukali wake na kuunguza kwake. Saslauna saira sauslihi saqar, la yumbadhanna fi hutama fa ummuhu hawiya. Haya yote hawiya, majina yote ya moto. Kwa hivyo huyu atadhalilishwa kwa kuvurumishwa. La yumbadhanna fil hutama. Nini tena hutama hiyo? Hutama tunajua hutama manake vitu vyenye kuvunjika, vitu vya vigae, vitu vya sandarusi, hata vitu vya vyuma. Kinavyoanguka chuma kutoka juu sana huko, napatikana hutam, vipande vipande, wreckage na correct. Meli, jahazi unapogongwa na majabali baharini navunjika vunjika vipande vipande, au unapokuwa upepo mkali, dharba, hutama. Sasa hutama ikaambia la, nyie msifikiri hutama kuvunjika, ile kuvunjika ni athari yake, itakuwa kuvunjika vunjika na katika vipande vipande, lakini hasa hutama wama adraka, unajua kitu gani? Wallahi ukiona kilma wama adraka, basi ujue kwamba Ya leo unajua wewe katika jambo lile hujajua kitu, tutakuonesha jingine, tutakufundisha jingine. Na hivyo hivyo kufundisha kwenu unapata picha tu ya nini, ya kitu kwa akili yako kuweza kunini, kutafakar, kuimagine. Lakini hasa siku hiyo tunaona huu ndo hutama, huu ndo moto wa nini Hawiya, huu ndo moto wa Saqar, huu ndo moto wa Sair, sawa ladha. Kwa hivyo hapa anaposema ma adraka, unajua lakini kitu gani? Malhutama, ile maana mliokuwa nayo msamiati wenu ule hutama, vitu vivunjikavyo, eh? Na imetumika katika Qurani, tumesema jana, namla, kidudu chungu kinaambia wenziwe, yeye ndo mlinzi siku hiyo, anaambia ayuha naml, enyi wenzangu, enyi qaum ya naml, udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, ingieni chini ya ardhi. Jeshi la Suleiman linakuja huko, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, asije wakakusageni sageni, sio kusaga, kukuvunjeni vunjeni. Kigae sandarusi, asio sasema ukirusha piga kwa nguvu chini navunjika pande pande, au sio? Ile hutamu inakuwa vipande kutokana na kitu kilichokuwa kizima kikavunjika vunjika. Kwa hivyo la yahtimannakum, yani sio asikusageni, asikuvunjeni. Qurani inasema hivyo. Haya, niambie Qurani, Mwenyezi Mungu ananukulu haya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kaandika yeye, salu ala nabii sallallahu alaihi, ikiwa kaandika yeye, si angesema si atakusageni, la yathanannakum, tahin yathan anasaga, tahin unga ulosagwa. Kwa hivyo ingetumika neno tahn, sio neno nini hatam, hitam. La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yashuruna. La. Kwa hivyo hapa hutama hiyo maana mlijua nyie ni result yake, natija baada ya kusha kutumbukizwa katika moto wa hutama. Wama adraka ma hutama, unajua kitu gani? Ni narullahi. Halafu nari yenyewe Allah tena sifa yake kaitaja hapa almuqada, ni moto wa Allah, si moto wa binadamu. Moto wa binadamu unaujua ukali wake nani jaalnaha tadhkira, tumejalia kama ni tadhkira, kukumbusheni tu, kuna moto mkali unakusubirini huko. Huo ndo nini? Afaraitum nnara allati turun antum anshatum shajarataha am nahnu almunshiun. Katika surati Waqia tunaposoma, anauliza Mwenyezi Mungu hapo, mnaona huo moto mnaowasha nyie? Akaambia afaraitum nara allati turun, moto mnaowasha, antum anshatum shajarataha am nahnu almunshiun, nyinyi ndio mlioumba huo mti wake uliosababisha kupata moto, au sisi ndio tuliowaumbaji? Nahnu jaalnaha tadhkiratan, tumefanya tumeujalia iwe nini wako nyinyi kumbusho wa mataan, na mtumie basi mpate nini kustarehe starehe zenu katika maisha yenu ya dunia, kwa kupika chakula, mkala chakula kilaini kitamu kizuri. Wa mataan lilmuqwin, walioko nyikani, wanasema wenye kusafiri, wenye kutembea, wanawasha moto, wanakoka moto kwa ajili ya kupata joto na kwa ajili ya kupika na kwa ajili ya nini. Taja mfano huo, na pia katika majumbani. Lakini sasa anapokuambia narullahi, ujue kwamba ni moto wa Allah, tofauti moto wa binadamu. Kwanza moto huu kasema Allah almuqada, ulioumbwa hivi ni kwamba unawaka wenyewe. Wallahi moto mukhtalifa an kulli niran, tofauti na moto wa kila aina. Na katika sifa zake moto hata ujue kwamba narullahi Ameongeza Allah hapa neno Allah kwa kuambia ile kuipa kwamba yeye mwenye kumiliki moto huu mwenyewe Allah, sio binadamu. Ndio kwa maana ukaona katika hadithi kwamba huu moto wa akhera, moto uqadu alaiha sana alfa sana, miaka elfu, miaka elfu, hata hmarat, mpaka kapiga wekundu. Ikisha thumma uqadu alfa sanatin hata biyaddat, ikawashwa moto miaka elfu mingine mpaka kutoka wekundu kapiga weupe. Ukisha uqadu alfa sana hata iswaddat, mpaka ikapiga weusi, mpaka imepiga weusi. Kwa hivyo moto huu fahiya saudaun mudhlima, mweusi kiza, au kama riwaya nyingine fahiya saudaun kalaili lmudhlim, kama usiku wa kiza kabisa, kiza totoro. Basi ndio hivyo, kiza, hamna kitu. Taban hadithi hii kuna maneno aqwali nyingi sana ya moto kuwashwa miaka 3000. Hadithi rawahu Tirmidhi na wengineo waliosema hadithi dhaif, marfu, mawquf, lakini inasimuliwa sana katika kuzungumza watu sana sana, lakini natosha sisi kujua kwamba katika moto ukitizama shepu yake, ukitizama moto aina yake, kwanza ukiamba moto unaona makubali hiyo, ndio moto wa Mwenyezi Mungu. Waatadna liman kadhaba bisaati saira, moto wa sairi tumewatengezea, tumewaandalia kila aliyekanusha siku ya Kiyama, siku ya hisabu. Saa tumeandalia saira. Idha raathum, huo moto ukiwaona watu wa saira wanakuja, watu wangu wale wanakuja, sikiza hasira zake na baba. Idha raathum min makanin baidin, kutoka pahala mbali kabisa. Idha raathum min makanin baidin sami'u laha, wao sasa watu wa kuingia moto huu wanasikia na huko mbali moto ushaona wale na wale hao washasikia kilichosema nini, wamesikia sami'u laha nini, taghayyudan, hasira yake moto huu. Sami'u laha taghayyudan, hasira ya hali ya juu kabisa. Wazafira, sami'u laha taghayyudan wa zafira, mingurumo yake. Hii katika Surat Al-Furqan ya 12. Na ukienda katika Surat Tabarak, takadu tamayazu min alghaidh, inakurubia nini moto huo kunini kwa hasira zake, takadu tamayaz, kupasuka, unakurubia kupasuka kwa zile hasira zake. Takadu tamayazu min alghaidh kullama ulqiya fiha fawjun sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, wanasikia mingurumo na huku tafur, inafoka moto unafoka. Zama inaghadhibika, ina hasira, ina mingurumo, inafoka, sifa zote za moto hizi. Bado kuna nyingine ukali wake tunajua sisi namna gani unavyounguza Lakini unasikia na unasema, moto unasikia na unasema. Unaposoma katika Sura Qaf, Mwenyezi Mungu anawaambia moto, yauma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqul hal min mazid. Yauma naqulu li jahannama hal imtalat wa taqulu hal min mazid. Allahu akbar. Siku tutawaambia moto, je, ushajaa? Kwani moto hujui kama umejaa hujajaa?
Mwenyezi Mungu hajui kama la, unaambiwa wewe unasoma kwamba haya ndio atakatokezea, wewe ndio usijua peke yako. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna. Siku utaambia jahannam, je, umeshajaa? Atasema hal min mazid, wako ilozidi, wako wengine bado, bimaana haijajaa bado. Tara watasma watatakallam. Hapo yawma naqul jahannam limtaati, simesikia na inajibu watakul, na itasema simesema. Anasema naam. Wacha hivyo bado wanaita inaita tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa fa aw'a. Tad'u moto, innaha ladha, innaha ladha, moto mwingine ladha, nazaatun lishawa, inababua babua ngozi yote. Tad'u man adbara, al-adbara wenye kuipa mgongo, dubur ni nyuma, watawalla, kakengeuka, kakataa kufata, kageuka, hata kufata. Kila sitaka kufata dini, anajua dini ya haki, anajua kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuja alikuwa ni mwenye msema kweli, na anajua ni dini ya kweli, lakini adbara watawalla, sio hivyo, akashughulika na dunia. Wa jamaa, anakusanya mali, hakumtakathur, ndio hiyo sasa. Wa jamaa fa'awa, ndio binadamu kweli, na insana khuliqa halua. Binadamu ana papara nyingi sana. Binadamu, ina insana khuliqa halua. Naambia Muhammad Gidemi ukisikia anasoma sala sail mie, inna insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu khairu manua, basi kumbuka nataka halua. Anacheka. Basi moto hatari bwana, moto unaona, una hasira, una ngurumo, unafoka, unasema, unasikia. Bali kuna kitu kingine pia, unajua moto ndani yake vitu vingine vilivyoumbwa kama shajaratu zaqum, mti wa mzaqumu. Shajaratu zaqum innaha shajaratun, ni mti takhruju fi asli aljahim, katikati ya jahim. Sasa huu moto mkali kama huo mti si utaungua baadaye utababuka kwa sekunde tu? La, kwanza unashamiri, unazidi. Kwa nini? Na watu waliotumbukizwa kwa wingi kule wanaambiwa haya, kuleni, utambua kuleni, kuleni zakum. Basi mti huo uko wapi? Uko katikati ya jahannam, fi asl, katikati ya jahim. Inna shajaratun takhruju fi asli jahim, unatoka huko huko. Sasa mti huo basi uumbwa kwa nini? Haya ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu, hadha khalqullah, hadha khalqullah, ndio alivyoumba mwenyewe Mwenyezi Mungu. Taluha, mashada yake yale, kaannahu ruusu shayatin, kama vichwa vya mashetani. Halafu anaambwa mtu kula matunda yake.
Tutakuwa natoa matunda.
Matunda yake mzakumu, ndio mtu wa mzakumu wanalishwa watu. Katika Surati Al-Waqi'a ukisoma, thumma innakum ayuha dhalluna almukadhibun, adbara watawalla, hiyo ayuha dhalluna almukadhibun la akiluna, mtakula kwa hakika min shajarin min zaqum, mtakula katika mti huo mzakum. Famaliuna minha albutun, mtajaza matumbo yenu. Fasharibuna alayhi, sitakuwa imekwama kusakama la kunywa ya maji. Fasharibuna alayhi min alhamim, maji ya moto kabisa ya kuchemka. Tena kunywa kwenyewe, fasharibuna shurba alhim, unywaji kama ngamia anapokuwa kakaa siku ngapi hajanywa maji na kiu, basi anapokuta kaikiwa doo zima atamaliza atakalo nyingine. Shurba alhim, unywaji wa ngamia aliweka muda mrefu kapigwa na jua katika msafara, safari yake maji yameishia, basi anapofika tu pahala papo na maji, tazama alivyokunywa. Ashrubu shurbu. Haya ndio makazi ya watu wa motoni, hadha nuzuluhum yawmaddin. Na kwa hivyo utawajibu hata watu moto utajibu, rabbana akhrijna minha, katika Surat Muminun Tutoe kutoka moto huo. Fa in udna fa inna dhalimun, kama tarudi tena haya kuyafanya tena haya tunayafanya, basi tutakuwa madhalim sisi. Qala ikhsau fiha, kimya, uskutu, kaeni huko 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 ndo mnafanya. Ikhsau fiha wala tukallimun, wala msizungumze wala msiseme kitu. Naam. Wataambia qalu ya maliku liyaqdi alaina rabbuka, mwambie tupitishie hukumu yake tujue moja hapo tabu. La yamutuna fiha wala yahyauna, la hawafi wala hai, wako katika hali hatajulikani hali gani. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Ya maliku liyaqdi alaina, watakapitishe qadha na hukumu ya Mwenyezi Mungu baada ya sijui miaka 500 sijui elfu ngapi, anaje kuja jawabu yao, unasemaje? Pitishe hukumu liyaqdi rabbuk innakum makithun, mtakaa humo. Ndio jawabu. Ombi lao limekataliwa, innakum makithun. Naam. Narullahi almuqada. Sasa tunajua moto ukiwa mkali, basi hata mawe yanapata habari, eh? Ndio wanafanya watu vyakula vya mendi sio nini, nyama hizo za kuchoma zile jua mawe na yote. La, huku waquduha nnas wal hijara, kuni zake ni binadamu na mawe na mengineyo yote mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua. Yatosha Mwenyezi Mungu akisema kun fayakun, kuwe na kuwa. Lakini Mwenyezi Mungu anapenda kutupa asbabu na musabibati ili nini tupate katika maisha yetu tutumie mambo kama haya. Haya, halafu anasema nini? Wama adraka mal hutama narullah almuqada, narullah almuqada allati, moto ambao tattali'u ala alafida, moto ambao unapanda nyoyoni. Tattali'u ala nini? Alafida, moto ambao unapanda moyoni, yani unaanza kwenye miguu mpaka katikati tumboni mpaka unakuja kwenye moyo, na huo moyo ndio uliokuwa wenye kuamini na kutokuamini. Leo tukitizama neno al-afida, fuad, tattaliu allati tattaliu ala al-afida, afida jamu ya fuad, nyoyo, fuad moja. Fuad asli ya neno, ukitizama katika matumizi ya neno hili tunasema fuad huwa alqalb, moyo ndio ni, lakini fuad ina maana zaidi nini? Atashaquq. Maana nini kalima nini? Fad yafadu, atafaud, ni kuungua kitu pia, kwa kuungua pahala pa kuchoma moto nini vitu wanaita nini? Almuftaad. Sasa fuad inaita maana muhtariq, kuungua. Inaita maana nini? Kuungua. Kabla tujaelezea aya hii tena, bado tutizame kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuleta habari za Nabii Musa kwamba ametiwa katika sanduku, na ule mwaka ndo nini wanauliwa mtoto wa kiume yote, Firaun anaua. Kuna mwaka anaua, mwaka anasalimika. Harun kakake kasalimika, lakini mwaka Musa ndo achinjwe auliwe. Wauhaina ila ummi Musa an irdhihi fa idha khifti alayhi faalqihi fi lyam wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu min almuslimin. Mwanzo wa sura Qasas. Tumempa wahi, tumemfahamisha, nyonyeshe. Ukiogopa sasa utakuja utagonga mlango sasa hivi maskari wa Firaun, mtie katika kisanduku, mtie katika maji, katika mto. La takhafi wala tahzani, usiogope, hauliwi, wala usihuzunike, inna radduhu ilayki, tutakurejeshea, tutajalia min almuslimin, min nini.
Min almursalin, tutamrejesha kwako akiwa ni miongoni mwa mitume. Kwa hivyo kwanza habari nzuri kaambiwa, mtie mtoto lakini usiogope, tutamfanya mpaka awe mtume, na ahadi wake Mwenyezi Mungu akatekeleza. Lakini sasa alipokwisha kumtupa pale, alipokwisha kumtupa akaanza kuogopa. Hebu niambie, mama mtu anamtupa mtoto wake hivi hivi? Jua kuwa anaambiwa. Kwa maana Mwenyezi Mungu anatupa ile picha hali gani alikuwa mwanamke huyu mamake Musa. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha. Nakuja fuad al-afida, hata tattaliu ala al-afida, nar muqada allati tattaliu ala al-afida. Wa asbaha fuadu Musa ummi Musa, ikawa moyo wa mamake Musa farigha. Farigha hapa faragh yani tupu, hamna kitu, yani hamna kitu. Kule wa afidatuhum hawa katika sura Ibrahim, na nyoyo zao zinaungua kwa hofu. Ukichukua maana fuad ni muhtariq, kuungua, asli ya neno pia, lakini farigha watu wakachukua kwenye aswa fuadu Musa farigha, tupu nini yani? La, muhtariq, moyo wa mama mtoto wake unaungua. Naam, ndio manake maumivu makubwa. Waasbaha fuadu Musa farigha, lakini inkadat latubdi bihi, yuko tayari kueleza mwanangu nimemtia huku, atoe siri sasa. Lakini laula arrabatna ala qalbiha, tumefunga moyo wake tukatia nguvu, tukatia imani, tukatia subra, tukatia nini, rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin, wenye kuamini kile anachosema Mwenyezi Mungu, ahadi anayotoa Mwenyezi Mungu inatekeleza. Usiogope, la inaraduhu ilaiki, tutakurejeshea kwako mwenyewe, utaitwa mwenyewe uje mnyonyeshe huko huko. Hatizama watu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sasa tazama, wasfa fuadu ummi Musa, chenye kuumia zaidi ni fuad, lakini chenye kutia nguvu si fuad, ni qalb. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubi almu'minina, kashushia utulivu katika nyoyo zao, fi qulubi yazdadu imana ma imanihim. Kwa hivyo halafu anrabatna ala qalbiha, qalbu ndio yenye iman, yenye maarifa, yenye kubeba ushujaa. Sasa alati tattaliu ala afida, sawa. Tukitizama katika kule pia waliyarbita ala qulubihim, katika nini, katika sura Anfal nafikiri, ili Mwenyezi Mungu awafunganishe pamoja katika nyoyo zao ziwe nini, ziwe na nguvu ya kuweza kusimama dhidi ya maadui katika vita vya Badr nafikiri. Anzala sakinata fi qulubi almu'minina, kule sawa, walladhi anzala sakinata nini fi qulubi almu'minina, kwa nini? Liyazdadu imanan maa imani, ili zidi imani yao juu ya imani ilikuwa nayo. Kwa hivyo kushusha sakina fi qulub, lakini kuungua na kuogopa na kuona fuad. Sasa hatutazame maana allati tattaliu ala afida, unapanda, anasema hapa unapanda nyoyoni. Kuna neno kupanda, na ukishafika kwenye fuad ala alafida, ndipo panastahiki kuungua humo fuad, hajasema ala alqulub, alafida. Kitu kimoja maana tatali, maana yake nini? Itilaa, kutafuta information. Attaliu, kupanda juu, fog the top of the mountain, mfano uko juu katika mlima alafu unatizama chini. Na pia maana ya pili kujua jambo na kufahamu, kupata ilmu, to be aware, to be informed. Attala alghaiba am ittakhadha inda rahmani abda ahda. Tunaposoma kule katika Surat Maryam, je, ameitafuta ilmu lghaibi akaipata, kwamba yeye atapewa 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 akienda peponi. Kafiru hasa mali iliyokuwa nayo akienda kwa Mola wangu utapewa zaidi. Atala ala alghaib, amepata information, habari ya ilmu lghaib.
Au ametakhadha inda rahmani ahada, amepewa ahadi ya Mwenyezi Mungu kwake kwamba atampa hivyo. Wakala Firaun, tazama nyingine, Firaun kasema nini? Kasema ya ayuha almala, enyi waheshimiwa watu wangu, ma alimtu lakum ilahin ghairi, mna Mungu mwingine ghairi yangu mie? Huyo Musa msimsikilizeni huyo. Fauqid, niwasheni moto, li ya Haman, piga moto mdongo ala tin, faj'al li sarha, jengee mnara. Kwani laali, huenda ni attali'u, huenda nini, attali'u ila ilahi Musa, nende nikamtazame, nende nikatizame nipate kujua. Laali attali'u ila ilahi Musa wa inni la dhunnu min alkadhibin. Kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mara nyingi katumia Qur'an tataliu kutizama na tataliu nini kupata nini, kutizama kupata information, kupata kujua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajalia moto huu unakwenda inatoa tataliu nini, inachukua maalumati, ilmu ya ndani ya moyo yote, ufisadi wake, kufri yake, ushirikina wake, ujeuri zake zote. Tataliu inakwenda kutizama na kupata ilmu yote ilikuwa katika moyo ule mtu, ili mpe adhabu kwa mujibu wa ule moto. Hii sharh katika nini? Moto unapanda mpaka kwenye moyo, yani unamunguza. Hiyo maana moja. Lakini waliokwenda kwenye maana ya ndani zaidi ya maana fuad, wakasema nini? Kwamba moto unakwenda kutoa kila kilichokuwa moto, unajua nini ukubwa wa kufuru yake, kwa hiyo unamunguza kwa mujibu. Kwa hivyo inshallah na muqaddar tatala afida inna alayhim musada, hakika huo utafungiwa. Utafungwa vipi? Utafungwa kabisa milango yote, yani fi amali, katika maguzo ambayo mumaddada, iliyonyoshwa, iliyokwenda haijulikani mwisho wake. Aniambia wapi pa kupenya, wapi pa kuruka ukuta, akakimbia jela. Fi amali mumaddada. Hadha wallahu alam.